Simama Taha. Baba Taha. Inua mkono wako wa kushoto hivi. Anaona mwaka huu ukivishwa pete. Sijui ni pete ya nini hata. Sijui ni ya nini. Baba wa mtoto wako yuko wapi?
Alifariki.
Fariki.
Ndiyo.
Unatamani kuwa na ndoa nyingine?
Ndiyo.
Kabisa.
Ndiyo.
Kwa maana nilikuwa naona kwamba mwaka huu ukivishwa pete. Tuko kwenye pointi ya kwanza, kufanyaje? Kubadilishwa nini? Naona ukivikwa pete mwaka huu. Ni mgeni wewe kaka? Ni mgeni? Mara yako ya pili?
Ndio.
Ah, kuna yule ambaye ni wa redioni. Ulitusikia redioni pia?
Ndio.
Okay, thank you. Sawa. Kitu kimoja ambacho Mungu anakifanya kwenye maisha yako leo. Kuna mtu mwingine ambaye ulitusikia redioni na umekuja? Mama? Yupo nyuma? Ha?
Ndio.
Redioni pia. Siku ya jana.
Wiki iliyopita.
Wiki iliyopita. Asimama juu pia naye. Wakisogeni mbele wote. Lesha balaba ya katelebasi. Ni Mwarusha wewe? Mbona naona boma la Kiarusha?
Ndio.
Ha?
Ndio.
Okay. Kwa sababu ya Mungu kunionyesha hili ni kwa sababu ya kwamba ni wewe tu mwenyewe kwenye familia ndio una rangi hiyo iliyong'aa hivyo. Kwa maana naona wengine wakiwa na rangi nyeusi.
Ni kweli.
Kweli kabisa. Hata kuna watu ambao wanaona kwamba wanaitwa wake wenzangu. Mbona watu hawakupendi, wanakushambulia, wanataka kabisa kwamba hata hiyo nyumba yako usiondoke, na wamekuondoa kwako.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Ha? Ni kweli kabisa. Kwa maana naona kwamba hawa wake wenzako wakiwa wao wanasema kwamba mbona wewe unafaidi sana, mbona wewe kwenu mnafanikiwa sana.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa maana muda huu wamekuharibia hadi kwa mwenzako.
Ni kweli.
Kwa sababu ya kwamba ni nini? Naona roho ya mauti kwenu. Mama wako yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Yuko nyumbani. Muombee sana. Sawa? Kwa maana anasumbuliwa na upande wake mmoja.
Ndio.
Kwa maana naona hii ni paralysis, roho ya stroke ya kuparalyze. Kwa sababu kwamba wao wanashambulia kwa sababu ya issue moja tu ya kiwanja.
Ni kweli.
Eh? Ni kweli kabisa.
Kweli.
Issue ya kiwanja.
Ni kweli.
Ndio mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa.
Kabisa.
Kabisa.
Kuna siku nilikuja Ijumaa nikaambiwa hamna ibada.
Okay, wiki iliyopita Ijumaa.
Ndio.
Okay, tulikuwa tuko Nairobi hiyo. Okay. Neema kuu ya Yesu Kristo inaenda kukuvusha leo.
Amina.
Inaenda kukuvusha leo. Kwa maana hesabu 1 2 3. Una watoto wangapi?
Watatu.
Tunafahamiana?
Hapana.
Tumewahi kuongea?
Yawepo tena.
Okay, ndio mara ya kwanza.
Ndio.
Okay. Mungu ananiagiza kwa mtoto mmoja wa kiume ambaye unasema kwamba Mungu, hebu muwezeshe huyu hapa aweze kunisemea, kwa maana unaonewa, huna mtetezi, kwa sababu hakuna mwanaume ambaye ni wa kuongea.
Ni kweli.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli.
Okay, mtoto wako wa pili yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Yuko nyumbani.
Ndio.
Hebu binti mmoja simama, binti mmoja simama, binti mmoja simama. Huyu ni mdogo, wewe sio binti, wewe ni mtoto. Njoo, njoo, njoo binti yangu. Mtoto wako wa pili ni wa jinsia gani?
Wa kiume.
Wa kiume.
Ndio.
Nikimwangalia huyu hapa, kwa sababu gani nimemuita?
Ndio.
Kwa sababu kwamba huyu mtoto ana roho ya kuhukumiwa. Ana roho ya nini? Ya kuhukumiwa. Naona tayari ni mwaka na kitu umepita ukiwa umeletewa mashtaka kwamba huyo mtoto wako yuko na mwanafunzi, mtoto wa watu.
Jamani, yuko nyumbani
Eka.
Yuko naye nyumbani ana tangia tarehe 20 mwezi wa 11.
Mwaka jana ndo aliletwa.
Alikuja mwenyewe, yuko kwangu.
Huyo mtoto tayari ana mimba.
Anaingia form 4 na mimba.
Njoo.
Yesu.
Ngoja, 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 kwa sababu gani nimemuita huyu? Nisikilize mama. Umemaliza form ngapi?
Form 4 mwaka jana.
Mwaka gani? Huyo mtoto mwenye ujauzito alikuwa amalize form 4 mwaka jana. Akasimamishwa masomo mwezi wa 6. Ilikuwa tarehe 13 asubuhi saa 5 alirudi nyumbani. Mama sikiliza, Mungu ameikumbuka familia yako.
Ni kweli.
Mungu ameikumbuka familia yako.
Amina.
Njoo Given. Ya, ngoja tu prophesy hii. Unajua kwamba si wana uchumi. Lazima tu prophesy, tuko na flow chart. Nikimwangalia huyu mtoto, una miaka mingapi?
14.
14. 14 toa 7 inabakia mingapi? Miaka 7. Kuna mtoto mdogo mwenye miaka 7. Eh? Njoo. Can I prophesy? Unabadilishiwa jina katika jina la Yesu. Nikimwangalia huyu mtoto,
Ndio.
naweza nikamuita kwa kaka, hebu njoo, njoo kaka. Alafu huyu kaka sio mnene kama huyu.
Hapana.
Alafu sio maji ya kunde kama huyu.
Ndio.
Ila yeye ni mrefu kidogo, mwembamba. Huyu kaka namuona akiwa amempenda huyu hapa. Hajamuoa, kampenda huyu hapa hivi.
Ndio. Ndio.
Ikabidi kwamba kwa sababu hii basi mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa 7 inabidi tu uwe naye. Tunafanya sana. Na huyu kaka yeye maisha yake sio mazuri, kikazi hana lolote, maisha yake hayafanikiwi. Tunafanyaje? Mtoto akae kwa bibi. Mtoto arudi. Huyu mtoto kwa sababu gani Mungu amemuita? Huyu mtoto anapata mfadhili, kwa maana ishu yake ya kumsomesha imekuwa changamoto.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Huyu mtoto hata nguo zake za shule imekuwa ni changamoto.
Ni kweli.
Utaniletea gharama, nitakuwa mfadhili wake wa kwanza. Nitakuwa mfadhili wake wa kwanza.
Yesu.
Sawa eh?
Yesu.
Huyu mtoto anaenda kupata wafadhili, kwa maana huyu mtoto anapenda sana ufundi ufundi.
Ni kweli.
Ni kweli kabisa. Kwa maana naona kwamba ugomvi wako na huyu mtoto ni nini? Kwa kwamba ni kama vile mtundu mkorofi.
Ni kweli.
Ni kweli kabisa.
Kabisa.
Nikimchukua sasa hivi mtoto nikimpeleka pembeni ya gari langu, nikafungua tu mlango, utamkuta tayari ameshaingia, amekaa juu ya steering anaendesha gari.
Ni kweli.
Anapenda sana gari.
Ni kweli.
Nisikilize mama kitu kimoja. Familia yako Mungu anaenda kuigeuzia maisha yote katika jina la Yesu. Namuona Phil. Nani huyu ambaye ni kama vile ni shemeji kwako? Jina lake linaanza na F.
Ni mtoto wake ndo anaanziwa na Fred, ba Fred.
Mtoto ba Fred. Kwa namtaka Fred.
Ndio.
Kwa maana Fred namuona akiwa anahusika na udalali. Huyu baba anahusika na udalali. Ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi labda kama ataenda porini vibiashara vyake kidogo, lakini mambo yake na yeye pia yamefeli kwa sababu moja tu. Kwa sababu moja tu. Ya kukuambia kwamba wewe mwanamke, kwa maana unaona kwamba mkiwa mmekaa kwenye kikao cha familia, wao wakiwa wanataka kwamba ondoka, nenda kwenu.
Ni kweli.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli.
Kwenye msiba uliotokea wa mwisho ni msiba wa nani?
Oh, baba mkwe wangu.
Wa baba mkwe wako.
Ndio.
Kwa maana kuanzia baba mkwe amefariki, unatamani huyu mzee sijui angefufuka, sijui ingekuwaje. Kwa maana alikuwa ndo mtu ambaye angalau mwenye akili kwenye familia.
Ni kweli.
Mungu leo anabadilisha familia yako. Mungu leo anageuza maisha yako yote. Sogea hapa mbele. My Lord. The mighty name of Jesus. Uzao wa tumbo lako ukafanikiwa kuanzia leo na kurudisha kwenye nyumba yako kwa jina la Yesu. Pokea kibali kikubwa kuanzia leo. Ukamiliki hiyo familia tena. Ukawe msemaji wa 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 familia tena. Ukawe msemaji wa hiyo familia tena.
Hayo maumivu na mateso kwako, it is over right now in Jesus' mighty name. In Jesus' name. Amen. Enda ukafanikiwe mama. Enda ukafanikiwe. Can I prophesy? Unatamani kuwa na gari eh? Ha? Mbona kuona mwakani ukiwa umekaa kwenye steering.
Amen.
Ha? Ila kuna mtu mmoja anaenda kukukalisha kwenye steering.
Amen. Amen.
Naona mwezi wa 12 mtoto wako akiwa kazini. Ha?
Amen. Amen.
Yuko wapi?
Yuko Dodoma.
Anasoma mwaka wa ngapi?
Mwaka wa 4.
Mwaka wa 4.
Ndio.
Ndio mwaka wa mwisho.
Ndio.
Kwa mwaka ndio mwaka wa mwisho.
Ndio.
Yeah. Yeah, mchawi najua kwamba utaangalia hivyo hivyo. Kwa maana kwenye huu mwaka wa 4 mimi hapa nimeona kama mwezi wa 12 akiwa kazini. Alafu mwakani ukipata gari, ukipataje kupitia mtoto wako? Kwa maana huyu mtoto naona kwamba akiwa, yani ni mtu ambaye atakayetengeneza mambo makubwa sana, atakayefanya tenda kubwa sana.
Amen.
Tenda kubwa sana. Ila huyu mtoto huko miaka nyuma alikuwa ana plani mbili: daktari, engineer. Daktari, engineer.
Ni kweli mtumishi.
Daktari, engineer. Huku naona daktari, huku naona engineer.
Engineer.
Naona kwamba akafanya
Ni engineer.
ni engineer.
Ndio.
Kwa maana naona kwamba akiwa daktari, nani?
Engineer.
Daktari.
Engineer.
Lakini baadaye ikabidi waje
Engineer.
Mr. Malia, can you prophesy? Njoo prophesy. Huyu mtoto anaenda kuwa mkombozi wako sana.
Amen.
Anaenda kuwa mkombozi wako sana.
Amen.
Kwa sababu moja, huyu mtoto mjengee moyo wa kusamehe. Na mwambie asamehe.
Amen.
Kwa maana ana hasira na ndugu zake.
Ni kweli mtumishi.
Ana hasira sana. Kwa maana kuna ndugu mmoja ambaye ana uwezo, alimuomba, alimtafuta kabisa kwa simu kwamba naomba nisaidie hela huku shuleni nimekwama.
Ni kweli mtumishi.
Alimuomba nisaidie hata pesa kidogo shuleni nimekwama, lakini hawa ndugu walimwacha, walimkana. Hawakufanya chochote kwake. Naomba ukitoka kwenye ibada hii kaambia kwamba prophet amesema na maisha yako kwamba asamehe. Kwa maana Mungu anaenda kumfanikisha sana. Mwambie asilipize kisasi, bali amtukuze Mungu mbele yao. Yaani kamwambia kwamba amtukuze Mungu mbele yao, asilipize kisasi. Kwa maana ana maumivu ya kwamba mama yao cha kwanza na amemtelekeza. Cha pili familia nzima imetelekezwa. Cha tatu hata eneo lililokuwepo limenyang'anywa.
Ni kweli mtumishi.
Kuna eneo moja ambalo lilikuwa linasemekana la mume wako, ulijaribu kulifuatilia kulifuatilia, lakini ilikuwa halina hati.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Lilikuwa halina hati.
Ni kweli mtumishi, kwa kijijini.
Naam?
Kwa kijijini kwao wamelichukua.
Kijijini kwao wamelichukua.
Ndio.
Huyu mtoto wako anaenda kuvirejesha hivyo vyote.
Amina.
Kwa sababu ya kwamba maumivu alionayo mtoto ya kwamba alikuuliza hata muda sio mrefu, mwaka jana mwezi wa 7, ilikuwa tarehe 4 pia. Alikupigia simu tarehe 3 usiku, ilikuwa saa 4 usiku, ulikuwa umelala. Saa 4 dakika 17, dakika 7 ulikuwa umelala. Ukaamka asubuhi mapema ukiwa unaenda kazini, naona ukiwa unatembea mwaka jana mwezi wa 7 ukiwa unatembea kabla ya kongamano, ukiwa unatembea ukawa ukiongea na mtoto wako ukimtia moyo kwamba usiogope, Mungu atafanya njia. Kwa sababu yeye, yani kwa yeye aliwaza kama mama, tufuatilie kile kiwanja tuuze tupate pesa.
Amina. Ni kweli mtumishi ananiulizaga.
Anakuulizaga.
Ndio.
Tumwambia kwamba achana na the past.
Amina.
The coming one is more greater than anything. Inayokuja ni kubwa zaidi.
Ina kubwa ni, yani kwa inayokuja ni kubwa kupita kawaida. Mungu anaenda kuiheshimisha familia yako. Lakini naona kwamba na wewe mwaka huu familia itakayosimama na wewe ni kanisa, hawatakuelewa. Ni nani?
Kanisa.
Ni kanisa. Namba mkono wako. Pokea neema hii ya kubadilishiwa jina. Inaachilia upako na nguvu za Mungu juu yako sasa hii. Take it. Hiyo nguvu inayozuia nyumba yako, inayozuia familia yako isiinuke. Inayozuia familia yako isiinuke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ni mwisho in Jesus mighty name. Amen. Inuka juu. Inuka juu. Jesus mighty name. Juu. Jesus mighty name. Check up. Shika tumbo lako. Uzao wako ukamwone Bwana kuanzia sasa. Huu utajiri Bwana aliokusudia ukadhihirike, akamalize kwa njia rahisi kila hukumu kwenye mwisho huu. Mwisho. Go! Jesus mighty name. You are free. Jesus mighty name.